DW Habari za Afrika.
Bujumbura. Maelfu ya raia nchini Burundi wanakabiliwa na mafuriko baada ya mvua kubwa kulikumba taifa hilo, huku wengi wakiwa hawana makazi baada ya nyumba nyingi na shule kuharibiwa. Mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Burundi, Violet Kenyana Kakyomya, amesema mvua kubwa zimenyesha kati ya Septemba mwaka 2023 hadi Aprili 2024 na kuwaathiri watu 203,944, hii ikiwa ni kulingana na idara ya kufuatilia wakimbizi wa ndani ya Internal Displacement Tracking Matrix DTM. Idara hiyo imeongeza kuwa nyumba 19,250 na vyumba 209 vya madarasa vimeharibiwa. Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba karibu watu 200,000 wameyahama makazi yao kutokana na mafuriko yaliyochochewa na hali ya hewa ya El Nino. Serikali imetoa wito kwa jamii ya kimataifa kuisaidia kupambana na hali hiyo mbaya. Mataifa jirani ya Tanzania na Kenya pia yamekumbwa na mafuriko na kusababisha vifo na wengine kuyahama makazi yao. London. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema dawa za maji za Benylin kwa ajili ya watoto ambazo zimeharibika hazipatikani tena kwenye mataifa ya Afrika ambako zilikuwa zikiuzwa. WHO ambayo imekuwa ikiyaonya mataifa na makampuni kuwa makini na kitisho kinachoendelea cha dawa hizo zilizoharibika imesema leo kwamba halikusudii tena kutoa tahadhari kuhusiana na dawa hiyo baada ya kupata taarifa zaidi mwishoni mwa wiki. Msemaji wa WHO ameandika kupitia barua pepe kwamba wanaamini hakuna kitisho chochote cha dharura kwa kuzingatia kwamba dawa hizo hazipo tena madukani katika mataifa yaliyoathiriwa na hakuna ripoti za athari kwa watoto waliozitumia. Mapema mwezi huu Nigeria ilitaka dawa hiyo ya kutibu kifua na mzio kurudishwa baada ya kugunduliwa kuwa na kiwango kisichokubalika cha sumu. Mataifa mengine matano pia yaliondoa dawa hiyo ambayo ni pamoja na Tanzania, Kenya, Rwanda, Zimbabwe na Afrika Kusini ambako dawa hiyo inatengenezwa. Tripoli. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa unaoisaidia Libya umetoa wito jana Jumapili wa uchunguzi wa kifo cha mwanaharakati wa kisiasa aliyekuwa akizuiwa katika kambi moja ya kijeshi mashariki mwa nchi hiyo kunakodhibitiwa na mbabe wa kivita Khalifa Haftar. Ujumbe huo aidha ulitaka kuachiliwa huru mara moja kwa wafungwa wengine ambao wamesema walikuwa wanashikiliwa na mamlaka za eneo hilo kinyume cha sheria. Kwenye taarifa yake katika mtandao wa X, ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa umesema umesikitishwa sana na kifo cha mwanaharakati huyo Siraji Doghman na kuonya mamlaka za eneo hilo la mashariki kufanya uchunguzi wa uwazi na huru juu ya kisa hicho. Kulingana na Umoja wa Mataifa, Doghman alikamatwa kinyume cha sheria na kufungwa mwaka 2023 pamoja na watumishi wengine wa taasisi yake ya Center for Future Studies walioko Benghazi bila ya kushtakiwa ama kufikishwa mahakamani. Na hatimaye Monaco. Mwanariadha wa kike kutoka Ethiopia aliyefika fainali za mbio za mita 3,000 za kuruka vihunzi na maji kwenye michezo ya Olimpiki ya mjini Tokyo na kushindwa chupu chupu ubingwa wa dunia mwaka uliopita amezuiwa kushiriki michezo hiyo kwa miaka 5 baada ya vipimo kuonyesha kuwa na viambata vya dawa za kusisimua misuli zilizopigwa marufuku. Uamuzi wa kitengo cha uadilifu cha riadha AIU uliochapishwa hii leo umesema ulipata ushahidi wa barua pepe kutoka kwa daktari ulioonyesha Zefe Wondemagegn alikuwa akipewa dawa zinazosaidia damu kusafirisha oksijeni nyingi zaidi. Wondemagegn alikiri kuvunja kanuni za kuzuia matumizi ya dawa za kusisimua misuli baada ya sampuli kuonyesha viambata vya homoni za kiume na nyinginezo. Alishika nafasi ya 4 kwenye mashindano ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2021 na wanne kwenye mashindano ya dunia ya Budapest mwaka uliopita. Sampuli 2 kati ya 3 zilichukuliwa alipokuwa nchini Hungary na hatimaye kuondolewa kwenye mashindano. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.